Kwa namna unavyoiona KMC na Singida kwenye mechi ya jana, ni kwamba KMC mnaona mmewazidi Singida ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, au KMC ilikuwa tu na performance nzuri ndani ya dakika 90 za mchezo wa jana?
Yaani kwenye ubora niache kuwa mnafiki. Singida in term of investment ya wachezaji wametuzidi mbali. Yaani kama tutaanza ku measure ile value ya vikosi viwili, inawezekana wachezaji wao watatu tu ni KMC nzima. Ni kama vile Everton na Manchester City.
Sure.
Lakini Manchester City wanafungwa na Everton mara kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo the way ambavyo uta approach mechi, kitu ambacho moja observation ambayo tulifanya before mechi ya Singida. Tunajua Singida wana si Trabita, wana si Seje Poko, si wana Soa, sijui wana Damaro Kamara, si wana Kayeke, si wana Cheke.
Cheke.
Hawa wachezaji mara nyingi huwa hawapendi kukaa nyuma ya mpira. Hawapendi kukaba. Yaani ukiwa na kundi kubwa la wachezaji wa kigeni na wote wakapata nafasi ya kuanza, yes, ujue kabisa watakuwa wana struggle sana kwenye kukaba.
Mafahari.
Na kitu ambacho kimetokea jana, sisi tulijitahidi kufanya movement nyingi kuliko wao. Tulikuwa tuna outshine kwenye maeneo mengi in term of numbers, movement. Kama tutaangalia heat map ya uwanja, sisi tuligusa maeneo mengi sana ya uwanja. Na kwenye modern football, timu ambayo itakuwa ina high determination ndio timu ambayo ina nafasi ya kushinda. Sisi tulifanya kila kitu kwa ajili ya kushinda mchezo kuliko wao.
Kuna wachezaji ambao umewataja hapo ni wachezaji wazuri of course, na KMC ni feeder club na uzuri umeweka vizuri kabisa, na ndio maana wachezaji wazuri wakifanya vizuri KMC wanaondoka. Lakini pia wapo wachezaji kama kina Ranso wanaosa kujiunga na Young Africans, of course tangu dirisha dogo ilikuwa natajwa hivyo. Lakini project ambayo mnayo inaweza kuhimili ile tunasema pesa ni kama shetani. Yani
Biashara.
project inaweza kuhimili mikiki mikiki ambayo watu watakuja nayo kuleta pesa kwenye klabu ya KMC kuachia baadhi ya wachezaji. Mnaweza kuacha pesa na mkaamua kubaki na wachezaji, au itafika sehemu mtakubali kwamba bana, sasa tulipofikia tuchukue tu hizi pesa alafu tufanye biashara?
Tufanye biashara.
Maana tumeona imeondoka kina Wesu, mlikuwa hamjataka, lakini mwisho wa siku waliondoka. Waziri Junior mpaka enda kujiunga na Dodoma Jiji, kulikuwa kuna mambo mengi hapo katikati mpaka inatokea wanaondoka, na of course kwa sababu walifanya vizuri. Lakini akina Lanso hawa vipi, tutegemee kuona kitu gani hapo baadaye?
Kwenye football, yani football hauwezi kuipishanisha kati ya football na biashara ya mpira. Sawa sawa. Kama timu yako haiwezi kuingia kwenye title race mara zote, yani si miongoni mwa timu ambazo ni favorite kwenye kushinda taji. Wewe unawezaje kupata hela ya taji? Tafuta namna nyingine ya kupata hela ya taji. Sawa eh? Labda thamani ya kushinda taji la NBC Premier League labda ni milioni 200. Labda ukafanya biashara ya mchezaji mmoja wa milioni 200. Hujashinda taji.
Ushinda.
Indirect.
Unatafuta namna yako nyingine ya kushinda mapambano yako.
Yaani ndo mpira uko hivyo. Yes. Yaani kama huwezi kuingia kwenye hiyo vita kushindania taji, tafuta njia nyingine ambayo itakufanya wewe.
Yeah.
TV3. TV3. Game on.